Jamani, raha si raha?
Raha.
Waswahili wanasemaje jamani, wema hautangazwi. Wema unakuja wenyewe.
Ewa. Aha.
Karibu kwenye kipindi cha Uhondo, kipindi madhubuti kabisa, kipindi adhimu cha Kiswahili, kipindi kinacholeta tabu mtaani. Kipindi hiki bwana kinaelimisha, kinaburudisha. Tunasema uhondo ni bahari, watu wanafanya kuchota. Tuna katikati ya koko, tuna uhondo mitaani, tuna ufagio na tunafagia wale ambao watu hawajielewi. Mimi naitwa Majejei, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu, na hii sio sahani ya mchakura chini, hii ni sahani ya thamani kabisa ya Dina Marios TV. Likipita juu tunalidaka, likidondoka chini tunaliokota.
Twaliokota.
Twaliokota.
Na siko peke yangu, nipo na
Kisia Shabani, jitu mtumba, jitu la kale.
Mi naitwa MC Mama Tarik, mic moja swaga tofauti.
leo bwana hatuko peke yetu, tuna mgeni wetu maalum kabisa. Mimi namuita Al-Ansa Salha Abdallah. Kama mnavyomuona amejaa tele. Waswahili tunasema kwamba wema hautangazwi, wema unakuja wenyewe, na wema ni hazina, wema ni akiba. Leo tuna katikati ya koko, na mgeni wetu leo maalum ni Salha Abdallah, Mrs Machupa originari. Mimi namuita Al-Ansa, lakini hilo ni jina la taarabu. Salha, karibu.
Asante.
Salha, mimi nimezoea, nimekufahamu sana katika masuala ya taarabu ya uimbaji, lakini mara hii umegeukia upande mwingine wa pili. Naona kama taarabu umeipa mgongo.
Hapana, taarabu sijaipa mgongo kwa sababu mi taarabu bado nafanya na niko na Thabiti Abdul, ndo ambaye niko naye kwenye upande huu wa taarabu, na sitaki kukaa sana kwenye bendi kwa sababu nina vitu vingi vya kufanya sasa hivi. Sio kama zamani niko tu kwenye taarab, ni taarab tu. Sasa hivi nina vitu vingi, nimejigawa kwenye mambo mengi sana ambayo nayafanya. Kwa hiyo niko na Thabiti na inshallah mwaka huu nitaachia kazi yangu ya taarabu.
Salha, mawazo yangu mimi naona kama upande wa sanaa yani upande wa sanaa huu, kama umesema sanaa ni taarabu ni sanaa na huku uliko ni sanaa, lakini naona sanaa hii ya filamu kama naona kuna malipo zaidi, naona muda mwingi umeegemea sana huku.
Mashallah. Iko hivi kwenye upande huu wa movie sasa hivi tuseme ziko juu sana, yani series sasa hivi ziko juu sana. Na kwa sababu pia napata sana kazi za kuigiza sasa hivi kuliko kazi za taarabu. Niwe tu ule, yani niseme tu ule ukweli kwamba napata sana kazi za series, filamu, lakini za taarabu sio sana.
Lakini Salha, wakati unaimba taarabu ulikuwa mahiri sana katika tungo zako zile, ulikuwa unatufurahisha, sauti yako inabembeleza. Ni sauti ya zege lakini inabembeleza.
Tamu,
Kuna namna
Mashallah.
tamu.
unainyumburisha mule, watu walikuwa wanafurahi. Salha, hivi unaweza kutukumbusha wimbo upi ambao ulibamba ukisimama kwenye jukwaa watu hawakai chini, saa nyingine watu wanakanyagana, watu wanasukumana? Wimbo gani Salha? Hem, tupitishe huko.
Nakumbuka kuna wimbo wangu wa kwanza kabisa na watu waliupokea vizuri sana, ulikuwa unaitwa Nauvua Ushoga.
Ah.
Ule nilikuwa nikiimba hata kwenye stage, watu walikuwa wanapigana kipindi kile miaka ile, yani kama mtu alikuwa na shoga yake wamenuniana, wamechukuliana, yani hapo lazima kiwake.
Hatari.
Kwa hiyo ilikuwa watu wanaenjoy.
Salha, unaweza kutupitisha kidogo?
Sawa.
Tupitisha kidogo.
Tukumbushe kidogo,
Tupe raha, tupe raha Salha.
Tujikumbushe.
tukumbushe.
Sina hamu ya ushoga wala undugu na wewe, nimekushtukia unayofanya na kupanga naye,
We.
Hatari.
ile na ile tunayozungumza siri mimi na wewe.
We.
Bwana nikimvisha kanzu unamvisha kofia ili
Neno nalo.
Mama wewe sikiliza.
uonekane, mapenzi unayajua.
Maneno. Jamani, nimesikia mambo haya.
Mume wangu mimi nimemvesha kanzu, wewe unaenda kumalizia kofia.
Yani ulivyokuwa una haya.
Upo kwa una haya.
Jamani.
Ha.
Salha, kwa nini usingebaki huko? Mimi nilikuwa nafurahi zaidi ukibaki huku. Yaani mimi usiku kwa sababu mtu wa pwani, yaani nilikuwa nafurahi ukibaki huku.
Mi bado nimebaki, sijatoka.
Hauko sasa huko, yani mguu pande mguu sawa, yani mguu mmoja huku mmoja huku.
Hamna.
Unajua miluzi mingi umfukuza mbwa, umpoteza mbwa eh?
Mbwa mimi sipo.
Be?
Uhondo! Salha na maneno.
Jamani, maneno hayo, mbwa huyu hapotei.
Maneno alafu watu wa hivyo wanaongea taratibu hatari.
Ogopa sana, ogopa
Wana maneno.
Hata ukichambana nao hawachambani kwa kutatalika kama bizi.
sana.
Maneno yake mawili unalia wewe, unatatalika
Na macho yake ya wiziwizi.
Sisi sana tumeona sasa hivi umegeukia kwenye maigizo, umeachana na unasema hujaachana, upo lakini kama haupo kwa mimi binafsi yangu. Huku ulikokwenda unapaonaje huku kwenye maigizo?
Na kwenye maigizo kuzuri zaidi kwa sababu kwanza maigizo yananifanya najulikana sasa hivi sana. Yaani imefika wakati nikifika sehemu nakuwa sina confidence, yani nashindwa kufanya kitu, yani najishtukia kwenye kufanya chochote. Yaani kuna wakati mimi napenda sana miguu ya kuku. Jamani, mimi ni mpenzi wa miguu ya kuku. Tumbo. Ai, ya
Uswahili.
Ndio maisha yetu dada.
Uswahili. Napenda sana yani. Kwa hiyo sasa unakuta sehemu mtu anauza, unaona kabisa natamani kwenda pale kusimama ninunue. Lakini ukienda wewe sura kaoge, watu wamejaa, yani unakuwa sasa. Kwa hiyo huku kwenye movie kunanifanya najulikana zaidi kwa sasa hivi. Yaani kumenitangaza Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Naam.
Mashallah.
Nakumbuka nilikuwa na safari ya kwenda, nilienda Burundi. Pale boda nilikuwa kidogo kuna shida kwa upande wangu, yani walikuwa kama kulikuwa na shida fulani hivi ya kuvuka. Lakini huwezi amini kuna maaskari walivyoniona wakaenda kuwaita wenzao. Jamani, yule dada yake Zumo yuko pale. Wakaja kuja wakaanza kupiga picha. Yani hata yule askari ambaye alikuwa ananizuia, yani alikuwa ananiwekea uzito pale kupita, akajikuta naye anachukua simu, tunapiga picha, tukaanza kupiga story, tunacheka.
Picha wote.
Kwa hiyo nikaona jamani, Burundi. Ikaja kuwa balaa zaidi baada ya kukanyaga Burundi sasa. Nilivyoingia kwenye nchi ya Burundi,
Ilikuwa hatari.
yani mpaka nikasema yani unajua kuna kitu ukipita, unajua sisi kwetu huku Tanzania msanii anakuona wa kawaida, si wanajua tunaonana,
Wa kawaida.
Mcheza kwao.
Ndio.
Wewe kama hatujakutana na wewe Kariakoo, tutakutana na wewe Manzese, tutakutana na wewe sijui Tandika. Wanaamini tutakutana tu. Alafu wameshazoea wasanii sasa hivi tumekuwa wengi. Lakini kwa wenzetu ukienda unapewa heshima kubwa, yani mpaka unashangaa heshima ni yangu wewe, huyu ni mimi.
Una thamani. Yaani unaengwa engwa.
Kwa hiyo nimeona kabisa sanaa maigizo imenipeleka sehemu nyingine.
Labda na sanaa yako ya mwanzo kabisa, maigizo yako ya mwanzo kabisa yalikuwa ni yapi?
Mimi kwanza nilianza kufanya vibonzo, zile clip za kupost Instagram na Anko Zumo ndio nilianza kufanya naye. Baadaye nikawa namtafuta Abdul Usanga, kawa namtafuta DM kaka, kipindi cha yeye ameachia kazi ya Mama Kimbo. Kwa hiyo nilivyomtafuta nikamwambia kaka, bwana hapo kwenye Mama Kimbo najiona kama anafiti hivi. Akaniambia a.
Uthubutu huo.
Akaniambia kwenye hii Mama Kimbo wewe tulia Dasala, wewe kuna kitu. Asa unajua mtu akikwambia una kitu unaanza kuwaza atanikumbuka. Lakini nikawa namsumbua, namsalimia, namsalimia, namsalimia. Baadaye nikasema basi kama riziki itakuja. Siku nakumbuka nimekaa, akanipigia simu akaniambia, Sala nakuita uje leo leo, nakuomba uje location ushoot. Nakuja kushoot nini? Kwanza kabla hapo aliniambia kuna story naiandika, kwenye hii story wewe utaitwa Zuhura Kaoge. Nikaanza kuwaza Zuhura Kaoge. Yaani hilo jina tu ni mtu fulani ambaye unampata ambaye ana uswahili, mtu fulani ambaye ana maisha fulani kama ni magumu lakini ajali.
Zuhura Kaoge.
Yaani ndio picha ambayo ilikuwa inakuja kwenye kichwa changu. Alivyoniita location, sini ya kwanza nakumbuka nimeshuti, niko natoka kuchota maji, nakutana na Bi Kikala njiani. Tunapiga story, naongea naye kwa mara ya kwanza. Kwa ile sini nilifanya vizuri kwa sababu mimi kabla ya kuanza kuimba taarab, mimi nilianza kuigiza. Kitu ambacho watu wengi sana hawajui. Ila tu Mungu ameniandikia nianze kwanza kufahamika kwenye taarab ili hata safari yangu hii iwe nyepesi.
Ni kweli.
Nyepesi kweli.
Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuigiza sana sana. Yaani hata sasa hivi ukiniuliza kuimba na kuigiza nitakwambia napenda kuigiza kwa sababu ndio kitu changu cha kwanza. Kabla mimi sikuwahi kujijua kama ni mwimbaji taarab. Sikuwahi kujua kabisa.
Hapo hapo pale pale na nini umehitaja ni tamthilia ipi ambayo ni igizo lipi maana hujalitaja?
Kombolela.
Ni Kombolela. Pale director pale ni Mr. Machupa. Sitaki kuingia sana huko. Sasa yule ni director wako. Lakini kidogo mna mahusiano. Sasa lakini juzi kati nimeangalia kwenye mtandao unamsifia sana JB, director JB. Nikasema hii haiwezi kukuletea tabu katika ndoa yako kumsifia mume wako ni director lakini unamsifiaje director mwingine?
Mwingine.
JB mimi nasema napenda kuambia watu JB ni baba. Yaani ukiondoa yote ni baba kwenye sanaa. Mimi nimeanza kumwona JB kwenye TV mimi nikiwa mdogo. Namuona leo nimekuja naigiza naye afu naigiza naye kama mume wangu. Umeona hilo balaa hilo sanaa ilivyo. Kwa hiyo JB kumsifia, namsifia kwa wakati wake huu ambapo niko naye kwenye kazi na kile ambacho nakiona.
Ndio.
Hata mume wangu kuna wasanii wanamsifia kwa sababu anafanya vizuri. Hata mimi namsifia JB kwa sababu anafanya vizuri. Anatokea wasanii wake, anatupenda, hatubagui.
Mashallah.
JB aweki eti huyu star, huyu sio star. Kwake hakuna hiyo. Yaani unaweza kwenda sehemu nyingine mkaa mnabaguliwa, lakini JB habagui. Nakumbuka mara ya kwanza anaanza kushuti Zora, na nilikuwa naweza nikafika pale mapema, nafika saa 12 mimi nimefika. Wa kwanza nafika, alafu sianzi kushuti mimi. Wanaokuja saa 5 ndo wanaanza kushutiwa.
Eh?
Ilikuwa imeanza hiyo. Lakini baadaye baba alikuja akasema hapana, anayefika saa 1 kama kawahi kufika basi ashutiwe, hata akija Mariamu asubiri kwa sababu huyu kawahi kufika. Kwa hiyo kile kitu kwangu mimi kilikuwa cha tofauti sana. Kwa sababu JB ni mtu ambaye unaweza ukamwona hivi ukamuogopa ukasema Mungu wangu, huyu baba. Lakini ukiwa naye karibu, mtu mmoja ana roho nzuri sana.
Sasa Zura, turudi hapo hapo. JB hachagui, habagui. Machupa anachagua, anabagua. Maanake naye ni director.
Hapana. Machupa habagui. Na ndio maana nikasema kila mtu atamsifia director yake kwa upande wake.
Lakini nawe si director wako pia.
Kweli kweli kweli.
Director wangu kweli kwenye Kombolela, lakini mimi hata anibagui wala aniwekei hata ugumu wa mimi kuigiza. Lakini na tunamuongelea JB sasa. Huyu JB ambaye tunamuongelea hapa ni JB ambaye ana upendo, anapenda kazi, anapenda mtu ujitume. Alafu hata ukifanya vizuri JB atakwambia umeigiza vizuri. Ni kama Machupa tu, hawana utofauti. Kwa sababu wote wana direct.
Au Machupa umeijazia hapo.
Hapana.
Unafika, mbona mimi unitaje eh?
Hamna. Hamna, sisemi uongo kwa sababu wasanii wakubwa wengi kafanya nao Machupa na wanamjua wasanii wakubwa wengi, 80% au 90% wasanii wengi wakubwa kafanya nao kazi na wanajua.
Sawa. Sawa.
Mimi hapa nataka nimjue Salha kwa undani zaidi. Salha kwa undani, yani maana yake nataka nijue ulipotoka, kwa sababu kuna watu wanatutizama wajue ulipotoka, kabila lako, umeolewa
Okay.
au una watoto?
Salha, mimi nilipotoka kuanzia kwenye muziki.
Yani ulipotoka kifamilia.
Kifamilia. Okay. Salha mimi ni tuseme watoto wa kwanza, mimi tuko twins. Mi Doto na Kulwa wangu.
We, uko Kurwa na Doto?
Kweli?
Wallahi tena.
Mashallah.
Mimi Doto na Kulwa wangu anaitwa Fatma.
Ah.
Yeye ni Kulwa, alafu baada ya sisi anafuatia mdogo wetu anaitwa Nasra, ndiye meneja wangu ambaye ananisimamia kazi zangu.
Ndio.
Mdogo wangu, alafu na mdogo wangu mwingine wa mwisho anaitwa Zamda. Tuko wanne tu kwa mama yetu na wote ni watoto wa kike. Ila kwa baba tuko wengi.
Umetokea wapi?
Baba yangu mimi ni mtu wa Rufiji, Mdengereko.
Ndio.
Mama yangu Mgindo. Kwa hiyo mimi ni mtu wa pwani.
Haswa?
Umeolewa?
Yeah, nimeolewa. Nimebahatika kupata mtoto mmoja, wawili nimezika. Walifia
Ah, pole
Pole sana.
tumboni.
pole.
Pole sana.
Mmoja alifia tumboni miezi 9, ilikuwa tayari nimeenda kufanyia check up ya mwisho. Narudi nyumbani mtoto akagoma kucheza, akafia tumboni. Kwa hiyo nilienda nikajifungua mtu kabisa.
Pole sana.
Mara ya pili, asante. Mara ya pili ndo nikapata tena, nilienda kushoot kwa Madam Lamata, chupa ikapasuka. Kwanza ratiba zangu za UMC, siku ambayo nina kazi ya UMC navunja kila kitu. Najua hiyo siku nina kazi ya UMC tu. Kwa hiyo nitaamka mapema asubuhi, nitajua nyumba yangu safi, nitajua nyumba yangu ina nini, nini nahitaji, baba leo atakula nini, watoto watakula nini.
Ndio. Ndio.
Yani hata nikiondoka nahakikisha nimefanya kila kitu, nahakikisha napika kwa sababu mimi napika mwenyewe. Mimi sina dada wa kazi.
Ah, hongera.
Kwa hiyo napika kabisa
Mashallah.
Hongera.
chakula, naweka kwenye hotpot, nitawaambia jamani haya, ikifika muda mtapakua chakula chenu, baba njaa naye ikimuuma mtamuuliza baba yenu. Kwa hiyo hivyo, lakini huwa napanga ratiba zangu hata siku ambazo naingia labda kushoot. Hata siku ambazo labda naingia kushoot. Zile siku ambazo naingia kushoot huwa nakuwa napanga kabisa ratiba zangu kwamba naangalia, je, tarehe ngapi nina kazi? Tarehe 10.
Ndio.
Basi namwambia yule mtu wa ratiba, namwambia bwana, tarehe 10 mimi nina kazi ya UMC, naomba nipange tarehe 12 na 13, niko open. Hizi siku ndo napangwa, naenda na shoot, narudi.
Kazi zote zinakuwaga na changamoto.
Yeah.
Salha, kazi zina changamoto. Kwa kazi yako ya UMC kwa mara ya kwanza ulipata changamoto gani?
Umeniuliza swali zuri. Kwanza mimi UMC nimefundishwa na pacha wangu. Pacha wangu mimi ni MC mzuri sana.
Yeye ndo MC wa miaka, yani yeye amefanya UMC miaka mingi. Mimi nimemkuta kwenye game la UMC.
Pacha yako kabisa.
Pacha wangu kabisa, kulwa wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Fatma. Mwenyewe ajiitaga MC Feti.
Ndio.
Ni wa miaka mingi sana. Mimi na yeye ndo alianza kuwa MC. Yeye akanambia mbona kama unaweza kuwa MC Mama Radhina, unaweza bwana. Nikakutana siku na MC Mu pia akaniambia Sala wewe unaweza, sauti yako nzuri. Kwa hiyo nikamwambia anifundisheni. Kwa hiyo akawa ananifundisha. Sasa kazi yangu ya kwanza nilipata kitchen party, nakumbuka ilikuwa TikTok.
Manzese hiyo.
Manzese.
Manzese hiyo.
Ile kazi kwanza walivyonipigia simu mimi nilikuwa na unyaunya kwa sababu sijui naenda kufanya nini.
Uhondo! Hujui hata unaenda kuanzia wapi.
Sijui. Watu wanakuambia tunataka Sala. Sala naomba uje unifanyie UMC. Mimi sijui. Unaweza bwana, unaweza. Sala njoo unifanyie UMC wewe hutaki, mimi nitakulipa hela.
Umenikumbusha mbali sana.
Sana.
Nikasema nikamwambia sasa mimi naendaje? Mungu akaniambia ukifika niambie. Na dadangu naye uzuri na siku alikuwa na kazi pale pale maeneo ya TikTok. Ukumbi ambao mimi nafanya huu, yeye anafanya ukumbi wa nyuma yake. Kwa hiyo tulikuwa wote hapo hapo kama Mungu. Sasa ile kimuemue unajua Nafika pale TikTok sijui ukumbi. Basi nikavamia ukumbi wa watu. Ukumbi mwingine kabisa nikaingia, nikashika na mic. Asalamu alaykum.
Uhondo! Sio kule ambapo ulipoitwa.
Sio. Yaani unajua ile kimuemue. Mimi nimekuta tu ukumbi una shughuli nikaingia. Jamani hapa ndo ukumbi ndo uko Tip Top. Ndo huu unaitwaje? Walivyonitajia ukumbi sasa nimeshasahau ukumbi nilioambiwa. Nikaona utakuwa ndo huu. Basi nikaingia pale nakwambia kwa madaha. Jamani sawa ile nikachukua mic. Sasa kuna mama mmoja alikuwa kapata ajali ndo MC wao kwenye hiyo shughuli. Kakaa kwenye kile kibaskeli. Amekaa kwenye baskeli, yani naelekea ajali ilikuwa bado ndo kwanza kaipata, yani ndo kwa mara yake ya kwanza nilihisi kama ndo katoka. Sasa mama alivyoniona akabidi aniite. Mwenyewe nimeenda pale nimeshajitambulisha mimi ndo MC wenu wa leo.
Leo mama yangu.
Sasa simu nimeweka kwenye pochi.
Yeah.
Kule wananipigia simu MC mpaka saa 3 sipo ukumbi.
Da.
Kumbe umevamia kwengine.
Nimevamia shughuli ya watu. Basi sasa yule mama ikabidi aniite, samahani Sala njoo. Nikaenda. Shikamoo mama. Sasa nikashuka kashika maiki. Nimeambiwa shughuli MC ni mimi tu peke yangu. Yule mama ananiambia, samahani, mbona hapa MC ni mmoja? Nikamwambia mmoja. Na mimi najua MC mmoja, wewe kwani unaenda kwenye shughuli gani? Ananiuliza. Ni hii, nikamwambia shughuli yangu ndio hii, na hapo nishavaa nimependeza.
Da.
Nikamwambia shughuli yangu ndio hii, akaniambia shughuli yako ya nani?
Makeup kwa mbali.
Akanitajia jina la yule mwali.
Mwenye shughuli.
Muhusika.
Alivyonitajia jina la mwali nikashtuka. Mbona huyu Mkristo? Alafu nimeanza asalamu alaykum kwa mbwembwe. Nilishtuka. Nikasema Mungu wangu leo nimejikanyaga. Sasa yule mama akaniambia ngoja. Simu yako iko wapi? Yaani nilimkuta mama mmoja mstaarabu. Akaniambia simu yako iko wapi? Nikamwambia ikutoa. Hey, hizo miss call, hizo message wewe tapeli.
Miss call.
Mama yangu.
Kwenye shughuli sasa. Saa 3 naenda saa 3 naenda saa 4 tena.
Wamechoka sasa.
We tapeli, umekula hela zetu na tunaenda kutangaza kwenye mitandao ya kijamii. Tutaenda tunaenda redio. Message nimekuta karibu 300. Yaani walipeana namba sijui ya shangazi sio.
Kabidi utoke mbio.
Sasa niko Mungu wangu, kumbe shughuli zimevamia. Yule dada akaniuliza ukumbi gani? Ikabidi sasa nirudi juu nikamwambia ukumbi huu unaitwa jina hili, wamtumia message. Akamwambia sio mbali hapa ulipo, yani ukitoka tu hapo nje angalia kushoto kwako kuna ukumbi ndio huo huo. Basi nilitoka pale nilivaa kiatu kirefu nilishika mkono. Ni shughuli ya watu kwa mara ya kwanza.
Mbio. Dade.
Nafika pale sasa wenyewe ile kuniona tu, yani wewe bi harusi kafika muda mrefu. Mimi nikamwambia tulieni tulieni.
Doze doze.
Steering kaingia, steering kaingia.
Tena kaingia anaenda kumaliza sasa.
Yaani hapa nilipoingia nimekaa kwa mwembe. Tulieni tulieni. Hapa dakika 2 tu shughuli yenu.
Shughuli tumemaliza.
Hii shughuli inaisha saa ngapi? Hapo ndo kwa mara ya kwanza ndo hii shughuli yenu inaisha saa ngapi?
Confidence ya kufa mtu.
Sala hii shughuli mwisho saa 6, hii saa hizi saa 4. Unafikia hapo tuna masaa. Saa 5 haifiki.
Hapo dada yako Mungu kashakutafuta.
Hapo Mungu atanipigia sana, ananiuliza matokeo. Mimi mwanafunzi sijibu. Dada yangu
Kama namuona anasonya tu.
Kumbe umevamia shughuli za watu.
alichanganyikiwa. Sasa kikaja kuchanganyikiwa zaidi ile shughuli, unajua ile unafanya shughuli na watoto wa Uswahilini.
Mama we.
Kwa hiyo wao wenyewe kwanza akili zao zishavurugwa.
Na watoto wa kule.
Yaani wapo pale sasa nimeingia kila mtu ananiangalia vibaya. Nakumbuka kipindi kile Radhina ni mdogo bado, bado kadogo. Kwa sasa nilienda na mtu nikamwacha nje, nikamwacha kuna nyumba hivi ya pili, kuna mtu namjua pale TikTok, nikamwacha, nikamwambia kaa naye mwanangu akilia, niambie. Yule dada akamwambia huyu yuko nyumbani atalala tu hapa. Sasa Nimefika na yule kule ananiambia Radhina analia. Nikamwambia wewe mpe maji ya kutosha.
Anye kwanza.
Mpe maji.
Yaani wewe Radhina mpe maji mengi. Alafu wewe fanya tu oh, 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 tembea tembea naye. Hapo ishavurugwa, jasho linanitoka, makeup ishaharibika. Wenye shughuli sasa picha linaanza.
Nakuelewa.
Nikabidi nimpigie Mu, nikaenda nikafanya sasa ngoja nikaje sawa chooni, kumbe nimeenda kuweka vitu sawa.
Mm.
Sijui naanza na nini, na keki au naambia Mu, hapa naanza na keki.
Mm.
Akaniambia wewe ushasalimia? Nikamwambia sijasalimia, nimesalimia kwa shughuli nyingine. Mu yuko Mungu wangu. Anza kusalimia.
Mwalimu kachanganyikiwa.
Mwalimu kachanganyikiwa, wanafunzi naharibu. Akaniambia hapo anza hiki na hiki. Akanipa mwongozo. Basi nilipofika pale kwa mbwembwe nakwambia nimeongea nimeongea nimemaliza. Sasa wale shughuli muda wa kutunzana umefika, wasianze kupanda kwenye juu ya meza zile, unajua zile meza zile za plastiki. Basi wanakuja ile wale mashoga zake si ndio biharusi wanajirusha kwenye zile meza, meza zinavunjika.
Mm. Mm.
Oh.
Wanajirusha kwa zile meza zikawa zinapasuka.
Manzese tena.
Sasa yule mwenye baa akaja akatoa bunduki, kapiga juu panga kwa Mungu wangu.
Be?
Mama yangu. Kazi ya kwanza hiyo.
Siku ya kwanza hiyo.
Kazi ya kwanza. Nikampigia simu dadangu. Nikamwambia dadangu shughuli mimi siwezi, siongozi tena. Akamwambia uongozi vipi na watu ushakula maliza. Kwa hiyo sasa ilinipata changamoto kubwa sana ile shughuli.
Pole
Mm.
Sitakaa nisahau.
Pole.
Ni shughuli ambayo kwanza nilishona nilivaa kanga kama hii.
pole sana.
Mpunga wa kisere.
Nilivaa kama hii mpunga sele.
Umepania.
Mpunga wa kisere.
Nilipania nilitengeneza mpaka eleni nakwambia sare sare ya gauni.
Mm.
Sasa unaniua.
Yaani show ya kwanza nilibeba kibabe.
Mwanafunzi wa Mungu unaniua.
Haki ya Mungu.
Sawa bwana, mimi mwenyewe umenikumbusha mbali na kistori changu hivyo hivyo. Enzi hizo mwanzo ni mgumu siku zote.
Mm. Mm. Kabisa kabisa.
Sana sana.
Mimi bwana nataka nirudi kwenye maisha yako ya mahaba na mapenzi. Sawa wewe tapeli. Unajua kubembeleza, ukimkamata mtu kama anachanganyikiwa anavurugika hivi. Nikurudishe kwenye penzi lako la zamani.
Mm.
Penzi ambalo lilikiki mjini.
Mm.
Saha ulitingisha Dar es Salaam na Tanzania.
Mm.
Mashallah.
Kipindi hicho unaitwa Mrs.
Mm.
Hamakiu.
Naam.
We. Maji yakishamwagika hayarudishiki mdomoni.
Mambo ya magika ya Dada ulimkamata mtoto wa watu. Dada kulia alikuwa analia yeye, mara mmepigana huku. Hebu kwanza niambie utofauti wa penzi la sasa hivi na la Mr. Machupa na la Hamaki, utofauti yake ni nini?
Mm.
Utofauti mkubwa sana. Utofauti uko hapa.
Mm.
Machupa
Salha, sauti kidogo maana
Mbona kama hapo umepause
Maanake umepoa
watoto wa Uswahili wanasema ongeza sauti kidogo.
kidogo wewe?
Sawa. Utofauti wake ni mkubwa kwa sababu Machupa, mume wangu Machupa wa sasa hivi naishi naye
Mm.
Ndio.
kama rafiki.
Mm, mm, mm.
Naishi naye kama mtu ambaye si, yani ukiondoa kuwa director, tukiwa nyumbani ni mtu ambaye anaangalia familia.
Mm. Mm.
Alafu Machupa mimi hajawahi kunikosea adabu hata kutukana wazazi wangu.
Mm.
Machupa, chukua maua yako
Kweli.
Hajawahi.
kaka.
Jamani Machupa unasikia maneno hayo?
Hajawahi, yani hajawahi.
Mm.
Lakini hawezi pia hata Machupa hata tukigombana mbele za watu, hata kama nitamkera, hawezi kuonyesha kama amekereka.
Mm, mm. Mm.
Tukirudi nyumbani ataniambia pale ulichofanya
Safi.
Mm.
ulinikera. Tunaongelea nyumbani.
Sijapenda.
Hawezi hata kuninyoshea kidole mbele za watu.
Mm.
Kwanza akishaniona na watu anaacha nifurahi, kwa sababu anajua furaha yangu ni watu. Kwa hiyo ataniacha kama nitakosea, nikirudi nyumbani pale ulikosea, ulifanya hiki sikupenda.
Eh.
Ah, sawa. Ananirekebisha nyumbani. Kwa hiyo najua hapa hata nikienda tena sitakiwi kufanya hiki.
Mm. Mm.
Mrs.
Lakini kwa Hama sasa tunarudi.
Machupa.
Mm.
Ama yeye alikuwa anaweza ukamkosea au ukakosea hata mbele za watu akakupiga mbele za watu.
Mm.
Yaani anaweza akakuonyesha hasira yake mbele za watu.
Kwa kifupi alikuwa ana hasira.
Pale pale ana subira.
Yaani ana subra, hawezi kusubiri kwamba tukirudi nyumbani tukaongee.
Tuna sehemu yetu.
Hawezi, yani hawezi. Yaani hata kama ataambiwa kitu kibaya, yani hawezi kusema kwamba nichunguze, yani ule muda wewe kuchunguza ule,
Mm. Mm. Afanye uchunguzi labda.
Ana mavurugu mavurugu.
hawezi.
Yaani Salha, nilivyogusa maisha yako ya zamani niliona mpaka sura yako, macho yako yamebadilika. Yaani kwa kipindi kile, kwa ambaye labda hajawahi kufuatilia kuona matukio, nakumbuka Salha ulikuwa unapigwa, ulipigwa. Kuna wakati mpaka tulionyesha matone ya damu yamemwagika, na kuna kipindi mkarudiana, penzi lilivyokuwa tamu, ukujali kupigwa wala nini. Na kuna wakati mkatunga mpaka wimbo wa mahaba mkatuchamba, waambia macho tukayatoa kwa aliyekuwa mume wako wa zamani.
Ndio.
Sasa mimi natamani kujua haya mateso yote uliyopitia ilikuwaje ukavuka? Yaani ilikuwaje kwaje, ulipita pita njia ipi? Kulikuwa na vikao vya familia, mwanasaikolojia, ama ilikuwaje mpaka ukatamani tena kuingia kwenye ndoa bibi wewe ukaolewa tena na Machupa na penzi liko shata shata sasa hivi, ilikuwaje?
Penzi lele lele.
Kiukweli kwanza nilikuwa napita kwenye wakati mgumu sana. Wakati ambao nilikuwa natamani watu wanielewe. Alafu watu wakawa hawanielewi.
Kweli.
Unajua unapitia kwenye wakati ambao ni mgumu kwa sababu kile kipindi alichonipiga, mimi nilikuwa mjamzito.
Maskini.
Nilikuwa na mimba ya Radhina. Ilikuwa miezi kama 5. Sasa kile kipigo alichonipiga, alinipiga kipigo kibaya sana sana. Kwa sababu mimi mpaka leo nimepata mtihani huu mkono wangu, kuna wakati unapooza huu mkono wangu. Yaani nilipata hiyo shida. Umeona huu mshono? Na mshono hapo kwenye mkono. Kwa sababu hiki kioo hiki alikuwa anakiingiza tumboni, ndio mimi mjamzito na anajua kama nina mimba ya mtoto. Kwa hiyo hiki kioo alikuwa anaingiza tumboni, mimi nikaja nikakizuia kwa mkono. Kwa hiyo kile kioo kikawa kinaingia hapa. Kwa hiyo mkono kuna mishipa ya ndani ile ambayo inafanya mkono uwe na nguvu, ilikuja ikakatika. Kwa hiyo kukatika ndio hapa mimi nimeshonwa nyuzi karibu 15 hivi 16 nadhani. Kwa sababu palikuwa wazi, paliachana kabisa. Kwa hiyo sasa nimepata kilema cha mkono. Huu mkono siwezi kufua mimi nguo nyingi, siwezi kubeba ndoo, siwezi. Nikisugua hivi sufuria unapooza, unaanza kuuma, afu unakuja unapooza, yani kama sina mkono. Kwa hiyo nilipata hilo tatizo kwa sababu yake. Na ni kumbukumbu ambayo sitaka nisahau hata iwe, kwa sababu nimepata kilema wanasema. Kile kipindi nilipitia wakati mgumu sana kwa sababu kwanza nina mimba yake. Alafu ule ujauzito ndio mtoto wangu wa kwanza. Alafu kwa mwanaume ambaye nilikuwa nikimpenda sana.
Sana.
Alafu nilijitoa kwa kila kitu kwake. Alafu nikajikuta mbona kama sielewi. Kwa sababu alinipiga kweli kweli, kama hapa nilichanika, mimi nina mshono hapa mkubwa kichwani. Na mshono mwingine kwenye mkono huu nadhani sio, na mshono mwingine hapa. Unaona, kwa hiyo nimebaki na majeraha ambayo sitakaa niyasahau. Mimi sio muongo kwenye hili. Na kwa nini tulirudiana? Hata kwenye kueleza nyumbani ilikuwa ngumu, walikuwa wanashindwa kunielewa. Kwa sababu nilipomwambia mama, mimi mjamzito.
Ndio.
Mtoto huyu nitamlea mwenyewe na mleaje? Na kipindi kile taarabu, ukienda kuimba taarabu, hela nyingi umepewa 15,000. Hiyo ndo pesa nyingi sana umepewa kwenye bahasha. Kuna watu walikuwa wanalipwa mpaka 8,000, 5,000, 3. Kwa hiyo sasa nikawa nawaza niwape tena mzigo wazazi wangu. Huyu mtoto ana baba yake, alafu sio wa nje ya ndoa, ni mtoto wa ndani ya ndoa.
Ndio. Mume wako alikuwa halali.
Sasa mimi nafanyaje? Nikamwambia mama, mama akasema da, mwanamke akiwa mjamzito aachwi. Ndio dini iko hivyo. Mwanamke mwache akiwa ameshajifungua. Ndio maana hata mume anapofariki mwanamke anawekwa eda. Ndio nikajua hapo. Nilikuwa sijui nini maana ile eda.
Faida ya eda.
Nikaambiwa eda mwanamke anawekwa mume akifariki ili kuangalia je ni mjamzito. Na ndio maana mwanamke akiwa kwenye eda analindwa sana na familia.
Sana.
Ili isije katokea chochote kile. Unaona? Kwa sasa baba nikamwambia, ikabidi tukae kifamilia, tunafanyaje? Nikamwambia mimi nimemsamehe, hawakuamini.
Baba na mama wakabaki wanatoa macho.
Pamoja na kipigo chote kile.
Kabla ya wambea kuona mmerudiana sasa.
Na nilimsamehe kweli kutoka moyoni. Nisiwe mnafiki.
Ulimsafishia nia kabisa?
Kabisa.
Alikuwa anampenda sana.
Kwa unapendana sana.
Yaani kabisa, yani kabisa nilimwambia mimi nimemsamehe baba, naomba mimi nikafute ile kesi. Kwa sababu nilivyoenda pale polisi kuna askari ambaye alikuwa anasimamia kesi yangu, mpelelezi, akanambia Salha, wewe mjamzito. Leo mumeo utamfunga, sawa, una haki. Kwanza akija hapa anashtakiwa kesi mbili. Atashtakiwa kesi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunyanyasa na kukudhalilisha, kwa sababu alinipiga Dar Live mbele za watu. Ugomvi ulianzia Dar Live pale. Alafu mbili, kampiga mwanamke mjamzito.
Kesi mbili hizo.
Kesi moja kubwa sana, anaweza asitoke huyu.
Kweli.
Alafu kakupiga vibaya vioo, kakupiga na majiko, kakupiga na TV, kakupiga na yani
Kipindi kile alipovunja kila kitu ndani.
Unaona? Mimi alikuwa ananipiga navyo. Yani mimi alikuwa anachukua kioo, maana kabati letu, kabati langu tuseme, mami nilikuwa na chumba kimoja Magomeni, nilikuwa nitoka kazi usiku hivi nafikia pale, hata yetu tunafikia pale, afu tunaondoka kwetu Kigamboni. Kwa hiyo kile kioo kilitoka kwenye kabati, akachukua kile kioo, alinipiga nacho kile kioo kizima.
Yani jinsi unavyosimulia mwili wote unanisisimka. Hivyo vipigo vyote mpaka vioo vinaingia ndani. Unakuwa umemkosea nini Salha? Kitu gani kikubwa?
Sijawahi kumkosea.
Au alikufumania labda kwenye kazi zenu za muziki na taarabu huko?
Hajawahi kunifumania. Hajawahi. Nakumbuka ile siku tuko pale Da Live, alifatwa na mtu. Mimi alikuja yule mtoto wa marehemu TX Moshi, Hassan Moshi. Hassan Moshi mimi ni rafiki yangu sana wa miaka mingi, kwa sababu aliwahi kuwa na mahusiano na rafiki yangu mmoja anaitwa Rehema.
Ndio.
Sasa yule Rehema ikawa kesi zao mimi ndo nazisuluhisha, yeye na Hassan. Baadaye hasa tukapoteana, mimi nimeolewa, yeye hajui kama mimi nimeolewa. Kwa hiyo tukaja tukakutana pale Dar es Salaam, unajua yule mzee wa usiku. Kwa sasa alivyokuja akaja, sister vipi?
Ndio.
Umekaa hapa vipi? Shwari. Shwari. Nikamwambia da kaka, mimi nimeolewa, tujaonana karibu mwaka. Nampa sasa ile story.
Kwa mapenzi tu mema.
Kwa mapenzi yani namsimulia. Kweli nikamwambia kwa sababu kipindi hicho Hassan Moshi akitaka mtu kumpiga kimzinga ananipigia mimi. Sister Sala, hapa kuna mtu hapa ana kimilioni hapa. Hem tumpige mzinga. Kwa mimi nikawa najifanya dada yake naumwa, unajua zile za kuigiza. Kwa hiyo alikuwa mtu wangu wa karibu kiasi gani? Hata nilikuwa nikiwa sina hata hela, nilikuwa na uwezo wa kumpigia simu, kaka leo sina cha kukila.
Siko vizuri.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa mtu wangu wa karibu sana mimi na Twaha, na kisa cha kunisogeza karibu Twaha Malovi ndo alikuwa rafiki yake. Kwa hiyo akamwambia yule sister anaimba sana, naomba awe dada yangu, ndo tukawa marafiki hapo. Lakini hatukuwa na mahusiano yoyote mimi na Hassan Moshi. Lakini sasa yeye kuna mtu pale alienda akamwambia kwamba wewe kakuita Hassan Moshi ukakutambulisha Hassan Moshi mtu wake mwenzio.
Wapigisha shoti.
Kwa sababu hicho kitu mimi alikuja kuniambia yeye mwenyewe baada ya kusameheana na kuyamaliza.
Wanafiki tena wambea. Alikwambia yeye mwenyewe.
Wallahi aliniambia yeye mwenyewe, akaniambia mimi kuna mtu ndo kaja kuniambia, na huyu mtu yeye ndo rafiki yake. Kamwambia bwana, yule mtu pale shemeji kakuita kwa Hassan Moshi mtu wake. Mimi wakati huo niko na kina Mwamvita huku tunapiga story na kina Zena tunacheka, yani huyo Hassan Moshi uzuri nilimuita na yeye mwenyewe alikuwa stejini, nikamwambia wewe niitie hapo ama, akaja nikamwambia huyu rafiki yangu, kaka yangu, mshikaji wangu, unajua ile mtu unajitambulisha kwa uhuru kwa sababu hakuna chochote
Mtu wangu wa karibu.
Hakuna kinachoendelea.
kinachoendelea. Kwa hiyo nilimwambia huyu bwana shemeji yako, akamwambia wewe mbona mali yangu hujanipa? Akaanza kutaniana.
Wanataniana.
Akamwambia huyu dada yangu bwana muangalie nani nani. Kwa hiyo akacheka kumaliza, Hassan akaniambia sister mimi niko kule juu. Chochote kula, chochote kunywa, mimi niko kule juu. Na mawifi zako hapa wapo.
Kumbe waambia tayari washaharibu.
Umeelewa? Akaambia na mawifi zako hapa wapo. Kwa hiyo leo wewe tamba. Nikamwambia hamna shida kaka. Yeye akapanda akaniambia poa mimi niko stage, akapanda stage. Kwa kwenda mimi nashangaa show ishaisha. Si unajua ile tumekaa sana wasanii tunapiga story. Akaja. Wewe tuondoke. Ile tuondoke yake tu nilivyoiona, unajua mtu wako akibadilika unamjua.
Wivu tena, wivu.
Tuondoke. Sasa mimi nimekaa pale na kina Mwamvita, kina Alijay, yani watu ambao wanatuzunguka tuko nao kwa sababu kipindi kile naimba 5 Stars.
Ndio.
Nikamwambia mmeshamaliza?
Ehe.
Yaani kosa langu ni kuuliza kikao mmemaliza, kwa sababu alikuwa na kikao. Wewe kikao changu kinakuhusu nini? Kofi. Yeah.
Ama kiwa anatumia kilevi chochote?
Yeye alikuwa anatumia.
Ehe. Kofi ukapigwa.
Kofi. Kofi tena, yani sijakaa vizuri kofi la pili, yani wale nilokaa nao wote walichanganyikiwa imekuwaje, kwa sababu tangu nimefika nimekaa pale, nikienda toilet na muinua mtu twende nisindikize watu wengi bwana, tunaenda wawili watatu.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu alishangaa, huyu imekuwaje?
Kwa kifupi ni wivu.
Mimi sasa sijui napigwa kwa nini. Nikaanza kumuuliza kwa nini unanipiga mbele za watu kama nimekukosea? Ngoja turudi nyumbani niulize. Basi sasa ikabidi pale waje viongozi na nini. Walipokuja viongozi wakasema nyinyi kwa nini mnapigana na nini? Kina Alijay ikabidi wamchukue yeye wakamuingiza kwenye gari. Nikamwambia mimi nataka nijue, yani mimi sasa nimechanganyikiwa kwa sababu sijui kwa nini napigwa. Mimi nataka nijue kwa nini amenipiga hapa mbele za watu, waandishi wa habari wako kibao, watu kibao.
Ehe.
Kwa nini amenipiga hapa? Yaani kosa langu mimi nini?
Da.
Kwa sababu tangu nimefika nimekaa hapa, sijainuka, sijasogea, sijaenda popote, sijakaa na mtu yoyote, kusimama labda na mtu yoyote. Mimi sasa nishasahau kama Hassan Moshi alikuja, nishasahau kwa sababu hakuwa kwenye akili yangu kwamba yeye anaweza akawa sababu.
Alikuja na hujui kama kuna wambea waliongea umbea.
Kweli. Yaani sijui chochote.
Lo.
Sijui, yani sijui kiukweli. Wakaniambia wewe tulia na nini, tumerudi tukaingia kwenye gari, yeye akawekwa nyuma, mimi nikakaa. Sasa mimi pale nimekaa kwenye gari, lakini roho yangu inaniuma. Kwa nini amenipiga mbele za watu?
Ndio.
Nimemkosea nini? Kama alisi nimemkosea, angesubiri turudi nyumbani. Kwa hiyo tulipofika nyumbani, nakumbuka ndo nilikuwa nimepanga Magomeni pale kwa Bi Maifu. Mdogo wangu huyu Nasra ndo nilimwacha hapo, yeye alikuwa anaishi hapo kwa sababu alikuwa anasoma sekondari pale Makumbusho. Kwa hiyo ilikuwa pale kwake yeye kwenda shule ni rahisi sana.
Karibu.
Kwa sasa tukifika pale yeye anatoka anaenda kulala kule kwa watoto wa mama mwenye nyumba, kulikuwa na wasichana rika lake. Sasa tulivyofika Nikamwambia na fungua mlango. Watu sasa wakawa wamesimamisha gari, wakawa wanaongea naye, msigombane tena na nini na nini. Mimi bado nina kitu changu nataka nijue sababu.
Sababu nini?
Kwa sasa tulivyoingia ndani na akatoka akaenda kule kwa wale watoto wa mama mwenye nyumba kule kulala nao. Mimi tulivyoingia tu ndani nimekaa natetemeka sasa. Kwa nini umenipiga? Ndio swali langu la kwanza. Kwa nini umenipiga mbele za watu? Kama nimekukosea kwa nini usinisubiri ni tumerudi kama hivi nyumbani? Niulize alafu nikujibu. Nataka tu nijue sababu. Ah, kwa unanichukulia poa. Unanichukulia, yani yeye sasa kashabadilika. Unanichukulia poa na nini nani, akatoa maneno mengi tu mwenyewe anajua alikuwa anayoongea. Nikasema jamani, mimi shida yangu ni moja, basi kama umenichoka, unahisi mimi umenichoka na huwezi kuwa na mimi, niache tuachane kwa amani
Niambie.
Kosa la jinai.
kuliko kunipiga na kunidhalilisha mbele za watu. Hiyo ndio lilikuwa kosa. Kwa hiyo mwanaume wako akakwambia udai talaka.
Ah ah.
Oho.
Unanidai talaka mimi, mwanaume wako akwambia.
Mambo haya.
Hapo ndo nilikoanza kuchezea kipigo. Yaani nilipigwa kama mwizi. Mpaka yeye mwenyewe alivaa nguo nyeupe, aliloa damu, nguo ile uiangalie mara mbili. Sababu alichukua jiko la mkaa alikuwa limekaa pembeni, akanirushia, akanipiga nalo kichwani, ndio likanichana. Kwa hiyo damu zikawa zinaruka.
Hapo ndani mpo wawili tu.
Uzuri nilivaa nguo nyeusi, tuko wawili tu. Nilianza kupiga kipigo, nikawa naomba basi nisamee, kimya kimya. Hapo nishapigwa sana. Kimya kimya naomba na mimi na ujauzito wake. Unaona? Nikawa naomba nisamee baada ya kuona sasa huyu mtu kashabadilika. Basi ile nisamee, kumbe ndo mwenzangu mara akachukua TV kanirushia.
Au ana maruhani kichwani.
Nikaona hapa nitakufa. Nikaona hapa sasa, nikaona sasa hapa mimi ndo nitakufa sasa.
Ana madudu mabaya kichwani.
Nikaanza kupiga kelele. Jirani chumba cha pili ndo alikuwa anakaa huyo Bi Maifu mwenye nyumba. Kumbe kile kipigo nakisikia muda mrefu. Ikabidi awaamshe watu, kumbe kule uani watu wote wameamka wananisikilizia mimi. Ndio mimi sasa Bi Maifu nikaanza kumuita kwa nguvu. Bi Maifu, Bi Maifu, nauliwa, nakufa, nakufa. Baada ya kuona sasa ile hali inayokuja sasa sio ya kawaida. Kwa hiyo ndo watu wakaja wakavunja mlango, anaambiwa afungue, afungue. Wakavunja, kuvunja mlango wala wa baba Amuli anakamwambia tunachokuomba uondoke ili tusije tukakupiga. Kwa sababu tukikupiga tutakuumiza. Huyu mimi wakiniangalia ndo nimechanganyikiwa, najua damu inatoka kichwani inaruka, afu mimi mwenyewe sioni na nimevaa nguo nyeusi.
Inaruka.
Kwa hiyo kumbe mkote mimi ni damu tu. Mimi mwenyewe sijioni, yani nimechanganyikiwa. Ni mtu ambaye nimeganda. Nimeshikilia sasa huu mkono. Najua nimeumia hapa tu. Kumbe nimeumia huku, nimeumia huku, nimeumia. Yani namwagika damu mimi mwenyewe sijui. Ndio vile damu zikawa zimetapakaa mule ndani na nini.
Yaani mwili tayari una ganzi.
Nikawa na, yani damu nilikuwa naifanya kama maji. Sasa wale wananiambia Mungu wangu, mwasheni jamani. Sasa damu zilimwagika sana kichwani, nikaja nikapelekwa chumba cha mpangaji mwenzangu alikuwa mpanga kwa nyuma hivi. Marahma, nikawekwa kule ndani kwake sebleni, nikazima kwa sababu damu zilikuwa zimetoka nyingi kichwani. Kwa hiyo mimi nakuja kuamka najikuta niko hospitali ya Magomeni, waandishi wa habari wamejaa, sijui wamekuja wameitwa na nani, watu wamejaa pale hospitali, sijui imekuwaje.
Tayari.
Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha kupigwa.
Hicho ndio kilikuwa chanzo.
Pole.
Lakini sasa ilikuwaje? Yani mimi nachanganyikiwa, nyinyi mapenzi ya watu tusiyaingilie. Na bado mkarudiana. Na wimbo mkatunga. Salha wewe.
Ndio unavyoambiwa mapenzi shikamoo.
Hebu tupe kastori mpaka mnarudiana hapo, natamani mimi na wimbo mashairi jamani.
Kuchamba.
Hapana, si hatujawachamba. Hatujawachamba. Kwa sababu ule wimbo si tuliurekodi kabla hata hatujagombana.
Hatari.
Tulirekodi ile, tulirekodi Sabalkheri, tulirekodi Vijumba Jumba.
Waambia tulikuwa hatujui wenzio.
Yaani tulikuwa na nyimbo tatu kwa sababu kipindi kile Marehemu Ruge alisema andaeni nyimbo alafu zileteni mimi niwasimamie, kwa sababu nyote ni waimbaji wazuri. Kwa hiyo nataka nione nguvu yenu kama kweli mnataka msaada wangu. Fanyeni nyimbo tatu nileteeni. Ila kwenye hizo nyimbo isikose Sabalkheri. Muirudie alafu mimi nitaisimamia, tutawatafuta wenyewe wahusika na nini. Kwa hiyo tukawa tumerekodi ile wapenda nao, tukafanya hiyo Sabalkheri, alafu tukafanya na hiyo kwa Vijumba Jumba. Inayo ya zamani, waliimba zamani sana. Kwa hiyo tukarudia. Kwa hiyo sasa kabla hatujampelekea, yani hata ile nyimbo hazijaenda kwa Marehemu Ruge, ndio likaja likatokea hili.
La kutokea.
Seke seke.
Lakini tulisha rekodi. Kwa hiyo baada ya kusameheana na kuyamaliza, kwa sababu tayari demo alishapewa, akazisikiliza. Ila ilikuwa tu kazi ni kusema labda niwapeleke sasa studio kubwa, hizi nyimbo zikawe kubwa zaidi hapo. Sababu tulirekodi tu kwenye studio tu ya mtaani ya rafiki yake.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya hapo Marehemu Ruge ndo akaona hawa wako serious kwenye kazi. Kwa sababu mimi lengo langu niwasaidie nyinyi. Mna vipaji, wasanii wakubwa, Na muonekano watu wanawapenda. Kwa hiyo sasa ndo alipochukua Sabalheri na kumsikilizisha ile tuliorekodi, akapewa Nandy na Aslay, ndo akaisikiliza.
Aslay.
Ala.
Wale wameisikiliza yetu.
Ah.
Yeah. Yaani hiyo ndo siri.
Kumbe ile nyimbo ilikuwa yenu.
Yeye ilikuwa yetu.
Eh, bwana.
Na ile ilikuwa kwenye albamu yetu. Alikuwa anataka Marehemu Ruge tufanye nyimbo 6.
Ngalo jimbo hilo.
Yes. Kwa hiyo sasa alivyoona ule ugomvi umetokea, tukamchanganya.
Na ingekuwa hatari.
Kwa sababu akaona kama ni hivi siwezi kufanya kazi na mtu wa design hii. Kama kaweza kumdhalilisha mkewe, kesho na kesho kutwa wamesafiri huko, afu akashindwa kuvumilia hisia zao, itakuwa balaa.
Kweli.
Kwa hiyo mimi siko tayari kusaidia watu ambao hawako tayari kusaidika. Mimi nilisoma kwa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya ule ugomvi kutokea, tukawa tumekaa kila mtu kwake. Akawa hajanipa talaka. Ndio nina ujauzito. Baba akasema hapa huwezi kupewa talaka, bado ni mke wa mtu kidini. Una mimba, hata kama umetokea ugomvi, umepigwa na nini, lakini wewe bado ni mkewe kwa sababu mjamzito.
Kweli.
Kwa hiyo tunafanyaje, tunaisolve vipi hii kesi? Nikamwambia mimi nimemsamehe kiroho safi.
Ndio mkarudiana sasa.
Na mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu. Nilimwambia Mungu, nakuachia wewe kwa sababu huyu mtu nilimpenda kidhati na naamini yeye ndo baba wa mtoto niliyembeba kwenye tumbo langu. Kwa hiyo Mungu, mimi nakuachia wewe.
Ah, ubala zamani jamani.
Hapo wakati unamsamehe bandeji zako nazo.
Mahaba ya enzi hizo. Haya, yalopita si ndio, tugange yajayo. Sasa ulipona pona vipi mpaka ukaingia kwenye uhusiano jipya, mapenzi shata shata na mumeo sasa hivi?
Kwenye swala la kupona, mimi niwe mkweli kwenye hili. Kwanza yani nimepata wakati mgumu sana kwenye kupona. Kwa sababu hata mimi yani kama hivi ukinikumbusha tu kuhusu hiyo story, kama kuna kitu naumia, yani nikielezea sasa najikuta naongea sana. Yani naongea kile kitu chote. Yani naongea najikuta tu naongea. Yani nasimulia vile vitu vyote, yani hata kama hujaniuliza mimi nitasema. Wallahi, yani kwa sababu ni kitu ambacho kimeniumiza na bado kinaendelea kuniumiza.
Pole.
Yani bado kipo, yani ukiniuliza tu kuhusu yeye nahisi kama kuna kitu kinakuwa hakiko sawa hivi. Yani kama anakuwa yani sijui nielezeje, lakini ni kitu ambacho kimechukua muda sana kuniweka sawa. Na bado siko sawa. Kwa sababu nikiongea nakumbuka yale maumivu, naona kama ndo naanza tena, kama naumia tena upya. Yani kuna vitu vinauma.
Ah, basi kashaingia bebi mpya, tulia.
Kwa hiyo kwenye kupona, ndugu zangu mimi wametumia nguvu kubwa sana familia yangu kuniweka sawa. Nguvu kubwa sana kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa nampenda kweli yule kaka. Na nilimpenda sana sana sana. Sikumpenda kinafiki. Sana. Kwa hiyo ilinichukua muda, yani nilichukua muda sana. Nilikuwa siamini watu. Yani hata mtu akiniambia kitu afu nikajua uongo, yani nakuweka na wewe ni kule kule, naweka huyu atakuwa hivyo hivyo.
No. Ah.
Yani huyu naye ni wale wale. Yani nilikuwa naona huyu yani habadilikagi rangi. Yani nilikuwa naona hivyo. Lakini namshukuru Mungu, wanasema kila kitu kwa wakati.
Ndio.
Kabisa.
Unaweza
Maneno matamu nasubiri sasa
kila kitu kwa wakati. Unaweza kujikuta unapita kwenye njia ngumu, kumbe Mungu anakuwekea njia rahisi mbele yako.
Kweli.
Kwa hiyo sio wakati wa kuvunjika moyo. Uzuri ni kwamba mimi ni mwanamke fulani ambaye na moyo wa kiume. Mamangu ananiambia wewe una moyo wa kiume, hata ukiumia utuonyeshi kama unaumia. Mimi siku mtoto amefia tumboni, mimi nimefika nyumbani natoka hospitali naambia mama niekeni ugali nile, hawaamini. Wao wanaingia ndani wanalia, wanasema Mungu wangu, huyu mtoto kwa mara ya kwanza afu kafa mtoto mkubwa.
Ah.
Lakini mimi naambia nipeni ugali nile, yani sitaki kuwa ile yani naona kwamba nikiwa hivyo sasa mimi ndo nakufa hapa.
Kuibeba.
Kwa hiyo huwaga nayapokea maumivu alafu nasema na Mungu wangu kwa wakati huo.
Na.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, nilimwambia akanambia, kumbe aliniambia subiri, kuwa na subra. Atakuja tu aliyekuwa sahihi. Wakati umefika na Mungu kaniletea mume ambaye
Ah, Bwana Machupa
Mashallah, bwana Machupa
namshukuru Mungu sana.
we. Ah.
huyo.
Sana.
Hivi ngoja ngoja Mataliki.
Hebu neno moja basi.
Mimi nataka niulize hili neno la Machupa.
Eh.
Ana udugu na kina Rahma?
Hapana, wala hawajui.
Kweli?
Eh.
Majina yanafanana.
Yeye mtu wa Iringa kina
Muhehe. Ah, ndugu zake.
kwa hiyo
Uhondo! Bwana Machupa huyo sasa.
Bwana Machupa.
SALHA, kitu gani kilikuaminisha kama yeye ni wa tofauti?
kwanza Machupa ni mtu mwenye hofu na Mungu sana.
Mashallah.
Anaswali, anafanya ibada, yani yeye swala zote hakuna swala ambayo inampita, cha kwanza. Pili ni mtu mwenye huruma sana.
Mwenye imani.
Alafu mimi wakati naanza mahusiano na Machupa, Machupa hakuwahi kujua kama mimi ni maarufu, kwa sababu sio mtu wa kufuatilia mitandao, yeye sio mtu wa kufuatilia muziki, sio taarabu. Kwa hiyo baada ya kuwa na mimi Ndo akaambiwa yule mtu uliokuwa naye ni mtu wa design gani, ni nani uko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ndo akasema ndo anaanza kunipekua.
Mhm.
Yeye mwenyewe anashangaa kumbe wewe ni huyu.
Mm.
Kwa hiyo pia ile pia ilinisaidia kwa sababu alinipokea kwanza mimi, akumpokea Salha yule ambaye watu wanamtazama kwa jicho jingine.
Mm. Mm.
Mm. Na nataka kujua tabia za Machupa. Ana tabia gani?
Machupa bwana muongeaji.
Mm.
Muongeaji, lakini ni mtu ambaye hapendi uongo.
Katabasamu, katoa meno.
Kanyoka.
Uondo! Kupendwa raha, kupendwa raha.
Umemtajia. Umemtajia nyonda.
Ah.
Ni mtu ambaye kanyooka. Yaani hata ukikaa naye hapa nikikuachia tu dakika 2 tu
Mm. Mm.
Mm.
utasema da, huyu mtu ni genius. Kwa sababu kwanza ana akili sana.
Mm. Machupa.
Ana akili sana. Sio tu ya maisha.
Mm.
Mm.
Hata akili ya kuniongoza mimi natakiwa niwe nani.
Mashallah,
Mm.
Kweli, kweli.
mashallah.
Yaani hataki mimi niharibu, apendi niharibikiwe,
Mm.
Mm.
apendi niumie,
Mm.
Mm.
apendi watu wanizomee, yani kivyovyote akiona mtu tu ananiongelea vibaya anaumia tena, unamuona.
Mm. Mm.
Na hata nikifanya interview nikiongea neno baya, nikirudi nyumbani lazima ananiambia hapa sijapenda ulichoongea, hapa ni
Anakasirika.
Mm.
mtu fulani amenyooka.
Mm.
Mm.
Amenyooka, anampenda sana mtoto wangu sana.
Mm.
Mm.
Mimi mume wangu watoto wake ndo hao ambao nakwambia walifia tumboni.
Mm.
Mm.
Lakini Radhina kwake ni kama mtoto wake wa kwanza.
Okay.
Mm.
Haoni kwamba ni mtoto wa baba mwingine.
Kuna tofauti.
Haoni hivyo.
Safi sana.
Kingine anaheshimu sana wazazi wangu.
Mm.
Hawezi hata tukigombana, hata
Mm.
Mm.
kunitukania mama yangu kwa bahati mbaya.
Mm.
Hajawahi na hawezi kwa sababu sio maadili yake.
Safi, safi.
Kwa sababu tangu mwanzo mimi sasa hivi na Machupa tuna miaka 4 kwenye ndoa.
Mm.
Mm.
Ni mwanaume fulani ambaye tayari ninamjua.
Alhamdulillah.
Ana upendo sio kwangu, sio kwa ndugu zangu, sio kwa marafiki zangu.
Mm. Mm.
Nikimwambia tu huyu ni wa kwangu, Mama Talki huyu, basi we Mama Talki
Mm. Mhm.
Mm.
atakuchukulia hivyo kwamba huyu ni rafiki wa mke wangu, atakuheshimu, utaona heshima,
Mm.
Mm.
ukihitaji mawazo atakupa, yani yuko hivyo.
Mm. Sio mbinafsi.
Na mlikutana wapi?
Mimi na
Dada anayazua tena.
Uondo!
Uondo!
Maana katika kukutana mpaka leo mna miaka 4.
Mm.
ya hiyo ya ndoa.
Mlikutana.
Miaka 4 ya ndoa. Mimi Machupa nimekutana naye Kombolela. Na
Mm.
Ala.
siku aliyokuwa anatupa ndoano tumetoka kushuti, tumekaa kwenye baraza
Be? Ndoano.
Anatupa
Tumekaa
Uondo! Nye mahaba raha.
anatupa ndoano yake.
ndoano zake.
Mm.
Mimi nilijua kwanza ananitania.
Mm.
Yaani kwenye ile hali
Jicho dada, jicho hilo.
Mimi nilichukulia kama ananitania kwa mara ya kwanza kwa sababu tulikuwa tumekaa barazani, tumetoka kushuti.
Eh. Mm.
Chiku amekaa kwenye gari.
Mm.
Mm.
Chiku anamwambia wewe mdogo wangu huyo.
Mm.
Wewe. Anamwambia, akamwambia wewe nini mdogo mwenye mdogo akosi shemeji.
Salha, jana nimepita pita kwenye mtandao nikaona kuna gumzo kidogo.
Mhm.
Umezua taharuki. Kwa sababu unajua ni Ramadhani tunaelekea kwenye Idi. Nikaona jana umewahisha unasema mumeo akununulie abai inaitwa pashmina.
Pashmina.
Labda mtu anataka kujua pashmina ni kitu gani? Maanake watu wamejiuliza pashmina ni chakula. Maanake nilikuwa nimekaa na wananzengo mie.
Hashimina.
Pashmina.
Wananipigia simu majeje pashmina ni nini? Wakabaki njia panda.
Pashmina jamani ni nguo ambayo imetrendi sana sasa hivi. Wengine wanaita mazulia ya Kituruki ambao hawana hela ya kununua sasa hao.
Mm. Eh.
Anakuambia hiyo nguo gani, nguo yenyewe mbaya kama zulia la Kituruki.
Kinasia.
Hilo zulia la Osman Bey.
Mm. Mm.
Waja wana maneno.
Haki ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile nguo wamevaa watu wengi, lakini kuvaa mimi imekuwa ni mtihani. Watu wamekasirika, wengine wananiambia kwa nini umevaa nguo yangu ya Idi?
Mm.
Mimi mwenyewe nilipanga kuvaa Idi, lakini wewe umevaa kwenye iftari ya choro.
Mm. Kwa hiyo umeliwahisha.
Kwa hiyo mimi kama nimeiwaisha, lakini sasa wamevaa watu wengi kabla yangu, ila
Ndio.
Mm.
baada ya kuvaa mimi sasa naona ndo kama imekuwa tafrani.
Au umeipandisha thamani, naona umeshaipandisha thamani.
Nyota dada, nyota.
Nadhani.
Mm.
Dada yake Pashmina.
Pashmina.
Salha bwana, sisi tunashukuru sana kwa ujio wako, tumefurahi. Salha, labda kuna ujumbe watu wanataka uachie wa Tanzania kulingana na shughuli unazozifanya, maanake una shughuli mbalimbali. Labda ulikuwa na neno fulani, ulikuwa na ushauri pia.
Mimi naomba kwanza Watanzania waendelee kunisupport.
Mm.
Salha naigiza, Salha naimba, Salha MC.
Mm. Mm.
Naomba mnisupport kazi zote ambazo nafanya. Lakini pia ombi langu kubwa, mimi na mume wangu tuna kampuni yetu ya, na tuna mume wangu ana wasanii ambao huwa anawafundisha darasa la maigizo,
Mm. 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 Mm.
Mm.
Vision and Talent ndio darasa letu, lakini tunaachia kazi zetu YouTube sisi.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ni kazi ambazo tuna vijana ambao wana nguvu, wanauelewa na kile na wana uthubutu pia, kwa sababu Wao wanatamani kuja kuwa watu wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo naomba watugee support sana. Kwa hiyo naomba sana watu support. Kama mnamjua Abilai. Abilai si umemuona kwenye Kombolela.
Ndio.
Mtoto wangu ni mtoto wetu ambaye tunamlea nyumbani, lakini pia ni mtoto wetu wa sanaa ambaye mume wangu ndo kamfundisha Abilai kuanzia kuigiza kwa ujiti mpaka pale mnamuona.
Ndio.
Kwa hiyo mume wangu ana wasanii wengi anawalea. Wengine wana majina makubwa sasa hivi. Lakini namzungumzia Abilai kwa sababu ndo kijana mdogo ambaye ana matarajio makubwa. Sasa kuna zaidi ya Abilai pale kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo naomba watu watugee support. Tuna kazi zetu tumeziachia mpya, kuna Kosa Moja, kuna Siku Mbaya, kuna Tunu, ziko nyingi, ziko YouTube. Kwa hiyo naomba sana, na akaunti yetu ya YouTube ni Faf Pictures, na tunaachia kazi yetu ya Msiba soon tarehe 17 ya mwezi huu tunaachia kazi yetu mpya. Kwa hiyo naomba mtugee support, mimi na wanangu wa Vision and Talent na mume wangu Machupa pamoja na mwalimu wetu Sabakali.